Ikiwa ni ya ondoleo la dhambi. Sasa Yohana wakati akibatiza akamwona Yesu, akamwona Yesu kwa macho ya kinabii. Yohana akiwa katika mto wa Yordani alimuona Yesu kama sadaka na akazungumza, tazama. Kwa hiyo alianza kuwaonyesha watu waliokuwa pamoja naye pale kwamba tazama mwana kondoo, kwa maana ya Kiswahili kwamba tazama sadaka hiyo ya Mungu, tazama huyo sadaka aliyetolewa ili kubeba dhambi za ulimwengu. Sema Yesu ni sadaka.
Yesu ni sadaka.
Hata sasa bado Yesu ni sadaka,
Hata sasa bado Yesu ni sadaka.
kwa sababu bado anafanya kazi ile ile. Hiyo ni hatua ya tatu niliyokuambia. Kwa hiyo kushinda kwetu, kushinda dhambi hakutokani na ujanja. Kushinda mapepo, kushinda uchawi, kushinda nguvu za giza kunategemeana sana na maisha yako na huyu sadaka na huyu Yesu. Hakuna anayeweza kushinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe. Hakuna anayeweza kushinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe, hayupo. Hakuna anayeweza kumshinda shetani kwa nguvu zake, kwa sababu ile ni roho. Lakini Yesu ndiye anayetupatia ushindi. Mimi nimekuwa nikifanya huduma za maombezi miaka mingi sana, na huwezi kuzishinda bila kuwa na mshindi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua ya tatu ya kile nilichokuambia ni ile sadaka ya Yesu msalabani, sadaka ya mwana kondoo, sadaka ya mwana wa Mungu, sadaka ya Yesu Kristo pale msalabani imetupatia ushindi. Na ili ushindi huo sasa uwe dhahiri kwenye maisha yako, lazima uruhusu hiyo sadaka iishi ndani yako. Haleluya! Hilo ni jambo la msingi sana, lazima ulielewe,
Kawaambia na wenzako, hii ni nyumba kwa nyumba.
lazima ulielewe. Yesu hakufa msalabani kwa hasara. Yesu alikufa msalabani kama alama ya ushindi. Alifika msalabani akiwa ameshinda, na hapo alikuwa anaenda kumalizia ushindi. Ndio maana alipofika msalabani ndipo aliposema it is finished on the cross. Lakini kabla hajafika msalabani hakutoa tamko lolote la kusema imekwisha. Alipofika msalabani kwenye pointi ya mwisho ndipo aliposema sasa imekwisha. Kwa hiyo Yesu alishinda, na wewe ili ushinde lazima Yesu aishi ndani yako. Narudia tena, ili ushinde ulimwengu huu lazima Yesu aishi ndani yako. Huwezi kushinda, kumejaa mitego kila sehemu. Tena Biblia inazungumza neno gumu sana, nasema unajua ulimwengu huu umewekwa chini ya waovu.